Bwana kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza. Tutasoma mstari huo mmoja na Bwana atatuelekeza jinsi anavyotaka. Na ujumbe wangu wa siku ya leo ni kukaa katika uwepo wa Mungu, dwelling in the presence of the Lord. Tutasoma kwa Kiswahili. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye ni Eliya. Alienda mbele za mfalme ambaye alikuwa anaitwa Ahabu na kumwambia kwamba hakutakuwa na umande wala hakutakuwa na mvua kwa miaka 3, na mvua itarudi katika nchi ya Israeli kwa neno la nabii Eliya. Na kuna jambo hapa nataka ulione kwamba huyu Eliya hatukuambiwa alipotoka, hatukuambiwa kile ambacho alikuwa anakitenda ama anakifanya katika maisha yake, lakini introduction yake katika kitabu hiki cha Biblia, hii ndio introduction yake ya kwamba alikuja na kaenda mbele za mfalme Ahabu na kumwambia ya kwamba hakutakuwa na mvua wala umande kwa miaka 3.5 kwa sababu ya dhambi ambazo wana wa Israeli walizifanya, kwa sababu walikuwa wanaabudu sanamu za Baali. Na tunaona ya kwamba Eliya akawa mtu mwenye hasira nyingi na akakuja kupitisha hukumu kwamba hakutakuwa na mvua kwa miaka 3.5. Then najiuliza hivi, nguvu hizi ambazo Eliya alikuwa anazitumia alikuwa amezitoa wapi? Where did he get all that audacity that he could come before a king in a palace na declare kwamba hakutakuwa na mvua miaka 3.5? Where did he get that audacity? Mamlaka hayo alikuwa ameyatoa wapi? Nguvu hizo alikuwa amezitoa wapi ya kwamba angefunga mbingu na akasema ya kwamba hakuna mtu mwingine ataweza kuzifungua mbingu hizo, hakuna nabii mwingine angeweza kufungua mbingu hizo, hata Mungu mwenyewe akasema hatazifungua ila kwa neno lake mwenyewe. Nguvu hizo alikuwa amezitoa wapi? Nguvu hizo tunaziona tu kwa huo mstari ya kwamba anasema akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake. Kwa hivyo sio yeye mwenyewe alikuwa amejipatia nguvu hizo ama mamlaka hayo ama uwezo huo, ni mahali ambapo alikuwa amesimama ama ni mahali alikuwa anasimama, ya kwamba alikuwa anasimama mbele za Mungu. Na kwa hivyo mwonekano wake na Mungu ulikuwa mmoja, mtazamo wake na Mungu ulikuwa mmoja. Alikuwa amekaa mbele za Mungu, walikuwa na ushirika na Mungu, walikuwa na uhusiano na Mungu, hivi kwamba mtazamo wake Eliya na mtazamo wa Mungu ulikuwa mmoja, kwamba hata kama ni Mungu mwenyewe angekuja, hukumu ambaye angeipitisha juu ya nchi ya Israeli ingekuwa hii ambayo Eliya aliipitisha. Kwa hivyo the power or the authority of Elijah came from the position he stood. He stood before the God of Israel. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Eliya nguvu hizo alizitoa mahali alikuwa amesimama, akabadilisha nchi ya Israeli kupitia kwa mahali ambapo alikuwa anasimama ama amesimama mbele za Mwenyezi Mungu. Nataka kusema nini? Ya kwamba hata wewe unaweza badilisha maisha yako kupitia sehemu ambayo unaweza kuwa umeisimamia. Na tunaona ya kwamba Mungu mwenyewe alipoumba mbingu na nchi na akamfanya mwanadamu akamweka, hakumweka nchi yoyote, hakumweka mahali popote, alimjengea mahali ambapo angestahili kusimama ama kukaa ama kuishi, ambayo ni bustani ya Edeni, na kupitia hapo ndio angeitawala dunia. Anaitawala kupitia ama akiwa Edeni. Kama angetoka nje ya Edeni, basi hangeweza kuitawala dunia, hangeweza kubadilisha chochote duniani. Na alikuwa ameambiwa na Mungu ya kwamba nimekuweka, ama ni Mungu mwenyewe alipanda bustani ya Edeni na akamweka mwanadamu pale, kwamba atakuwa akiitawala dunia akiwa ndani ya Edeni. Akitoka nje ya Edeni hataweza, hatakuwa na mamlaka hayo. Kwa hivyo chochote mwanadamu alichokifanya na kikafanikiwa ni akiwa katika shamba la Edeni. Akiwa shamba la Edeni, that's where he would bring influence in the other part of the world, of the earth. Whenever he went out of Eden, maisha ya mwanadamu yakabadilika. Hangeweza tena kuitawala ulimwengu. He had no influence anymore when he went out of Eden. Nataka kusema nini? Ya kwamba ili ubadilishe kile ambacho unakiona sio kizuri katika maisha yako, lazima uwe umesimama mahali. Na tukienda kitabu cha Zaburi 91 mstari wa kwanza, Biblia inatupatia mwelekeo wa mahali hapo ni wapi. Inasema ya kwamba he that dwelleth in the secret place of the Most High, yule ambaye anakaa ama anaketi katika sehemu ya juu ya siri. So there is a sacred place that you can dwell. And a sacred place, mahali pasiri, ili upapate lazima ujikakamue, lazima upatafute. Huwezi, si kitu ambacho kiko sirini ni kutafutwa, kinatafutwa. Na unatafuta kwa sababu unajua ni nini hicho ambacho kimejificha sirini. Lazima ukitafute kwa nguvu nyingi, lazima utumie nguvu nyingi na wakati mwingi ili ukikitafute, ili muwe na ushirikiano na Mungu, ili muwe na uhusiano na Mungu, ili ujue kitu ndani ya Mungu, lazima utafute. Yesu akasema ya kwamba kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji hadi sasa ufalme wa mbinguni ni wa kupiganiwa na mwenye nguvu anauchukua. So if you want to change anything in your life or in your family or the situation of your business or your workplace, you must have something that you have cut in the Lord. Lazima uwe na kitu ambacho umekiguza ama umekichukua ama unakijua. Eliya anaitisha moto kutoka mbinguni. Najiuliza, alikuwa amejuaje kuna moto mbinguni?
Alijuaje kuna moto ambao angeitisha kutoka mbinguni? Alikuwa anaitisha kwa sababu alikuwa ameuona, na kusema ama kuonyesha ya kwamba si kubahatisha, alikuwa anabahatisha. Hakuitisha moto mara moja, hakuitisha mara mbili, aliitisha mara tatu, kusema ya kwamba he was sure of what he was asking for. Sio kubahatisha, alikuwa anabahatisha. Alikuwa amesimama mbele za Mungu hivi kwamba anajua moto upo, anajua jinsi ya kuitisha. So he brought a difference in the land of Israel kwa sababu ya mahali alikuwa anasimama. Naye tunaona mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Musa. Musa akapatana na Mungu akiwa jangwani akilisha kondoo za baba mkwe Yethro, na akaambiwa ya kwamba toa ama vua viatu vyako kwa sababu mahali ambapo umesimama ni patakatifu. Akapatana na Mungu na akasimama mahali ambapo ni patakatifu. Na alipotoka mahala hapo, Musa ambaye alirudi kutoa wana wa Israeli katika nchi ile ya Misri, sio Musa ambaye alikuwa ameitoka. Alirudi mtu ambaye ako utofauti, kwa sababu iko mahali ambapo aliweza kupasimama, ambapo ni patakatifu, ambapo alionana na Mungu, ambapo alikuwa na ushirika na Mungu, ambapo alikuwa na uhusiano na Mungu, akasimama patakatifu, naye akakuwa mtu ambaye amebadilika, mtu ambaye ni tofauti. Musa ambaye alitoka Misri sio Musa ambaye alirudi Misri. Musa aliyetoka Misri alikuwa mwoga, akapotea wasipatane na Farao. Musa aliyerudi Misri baada ya kusimama patakatifu pa Bwana ni Musa ambaye alisimama mbele za Farao na kumwambia ya kwamba Mungu amesema, waacha watu wangu watoke, waacha watu wangu waende. Huyo ndio Musa ambaye alirudi Misri baada ya kusimama. Na Mungu akamwambia Musa ya kwamba nimekufanya Mungu juu ya Farao. Musa aliyetoka Misri alikuwa anatawaliwa na Farao. Lakini Musa aliyerudi Misri alikuwa mtu tofauti ambaye alikuwa Mungu juu ya Farao. Farao angefanya ama alistahili kufanya yale ambayo Musa ameyasema. Tofauti iko wapi? Tofauti iko mahali aliposimama. Kuna mahali alisimama ambapo ni patakatifu. Ukitaka kuleta utofauti katika maisha yako, lazima uwe na mahali ambapo unasimama, ambapo ni tofauti na watu wengine wanaposimama. Ukitaka Mungu akupiganie vita vyako, usijipiganie mwenyewe. Lazima uwe na mahali ambapo unasimama. Tunaona mtu kama Danieli. Danieli alikuwa wamechukuliwa mateka kwenda Babiloni. Na wale watu ambao walikuta Babiloni ama waliwapata mahali pale, wakaona kana kwamba Danieli ni mateka tu, wakaona ni mtu wa kawaida, lakini hawakujua ya kwamba Danieli iko mahali ambapo alikuwa anaenda kusimama asubuhi, saa adhuhuri na jioni. Iko mahali alipokuwa akienda kusimama, ambapo walikuwa wanaongea na Mungu, ambapo walikuwa na uhusiano na Mungu katika uwepo wa Mungu. Lakini watu wana wa Babiloni hawakujua vile. Walikuwa wanaona mtu wa kawaida, walikuwa wanaona mtu anafanikiwa, wanashindwa anatoa wapi. Maybe wanachukulia kana kwamba Danieli ni msomi, lakini mafanikio yake yalikuwa yanatoka mahali alipokuwa anasimama. Mafanikio yake yalikuwa yanatoka katika uwepo wa Mungu, na wakapanga njama ya kwamba watammaliza Danieli kwa sababu ya mafanikio yake, kwa sababu ya wivu.
Waliona kana kwamba Danieli anafanya vizuri, walikuwa wanaona kana kwamba Danieli anapendwa na mfalme na ni mgeni, ni mtumwa. Hawakujua ya kwamba Danieli ni mtu tofauti na wao. Wao walipokuwa wakitoka kazini kwenda nyumbani kwao, walikuwa wanaenda kulala, lakini Danieli alikuwa anarudi katika uwepo wa Mungu. Na asubuhi yake Danieli alikuwa akitoka katika uwepo wa Mungu kwenda kazini. Wao walikuwa wanatoka katika nyumba zao. Na walipomtupa Danieli baada ya njama katika tundu la simba, simba wale hawangeweza kumguza Danieli kwa sababu Danieli alikuja na mahali alipokuwa akisimama. Alienda katika shimo la simba na uwepo wa Mungu. Danieli alikuwa anarudi ama ametupwa katika lile shimo la simba akiwa katika uwepo wa Mungu, akiwa katika shamba la Edeni. Na shamba la Edeni simba hawakuwa wanaweza kuwakula wanadamu. Na kwa hivyo pale katika shimo la simba, simba hawangeweza kumkula ama kumguza Danieli kwa sababu ya uwepo. Mungu akapigana vita vya Danieli kwa sababu ya mahali alipokuwa akisimama. Na wao walipotupwa katika shimo lile, Biblia inasema ya kwamba hakuna hata mmoja, hata familia zao aliweza kufika chini, kwa sababu walikuwa wameraruliwa na simba wale. Mungu akapigana vita vya Danieli. Wao walikuwa ambao wanajiinua, wanataka kumleta chini, wanataka kumshusha Danieli, wakawa ni wao wanashushwa, wakawa ni wao wanaangamia, na wakaisha vile wao na nyumba zao. Wacha Mungu atusaidie ya kwamba kama kuna jambo ambalo unataka kuleta utofauti, hautaleta kwa bidii yako, hautaleta kwa kisomo yako, hautaleta na wale watu ambao unawajua ama unawafahamu, watu wakubwa, watu ambao wako na pesa, watu ambao wako na mali. Utofauti wako hautatoka pale. Utofauti wako utatoka katika uwepo wa Mungu. Mungu atusaidie tunapokuwa tukitafakari neno hili. Wacha Mungu atusaidie likae ndani ya mioyo yetu, ndani ya fikira zetu, ili tuwe na mafanikio katika maisha yetu. Bwana wa uzima.